Hiyo?
Irene, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Ma, habari za nyumbani?
Nzuri.
Nasikia ule iferi mlio ubaba peke yenu bila kutoa sima jirani kaacho.
Wifi gani?
Kwani wewe pale nyumbani kwenu unakaa na nani?
Wewe kakwambia nani ameachika?
Wewe. Kwani wifi yako pale nyumbani kwenu unamuonaje?
Mimi mwenyewe ninakaa tu kule nyumbani, hizo habari sina. Mimi nimemwona tu kachukua vitu vyake kaondoka. Sijui kama ameachana.
Basi ndo kaachika.
Ah, Irene, ulikuwa wapi?
Nimetoka kule kwa rafiki yangu.
Ah. Haya.
Hivi kaka, ndio kweli kabisa umemwacha hivi?
Ni kweli nimemwacha.
Sasa kwa nini hata hujaniambia mimi niongee naye?
Nimemwacha tu ndugu yangu kutokana na mambo mengi sana alionifanyia. Hamna jinsi, imebidi tu nimwache.
Kwa hiyo kaka, ina maana wale watu wote waliokuja kwenye sherehe siku ile wataendelea kuniuliza hivyo hivyo?
Wajibu mlichokisikia ndicho kilichotokea.
Basi mimi nitachekwa, nitaambiwa nilikuwa najishaua na wifi yangu.
Hamna jinsi. Unajua watu husema mzigo mzito anaujua mbebaji. Sasa mimi ndio mbebaji wa ule mzigo. Kwa naujua uzito wake. Kwa hiyo imefikia kipindi naona unanielemea, nimeamua kuacha kushusha ule mzigo, kuutua. Na ndio nimeutua.
Basi mimi nitachekwa huko, atakuwa anasema mimi nalinga.
Yaani watakucheka wewe, watasema ulikuwa unalinga na wifi yako.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndio linakusumbua kichwa. Iko hivi mdogo wangu, utakuja kuolewa. Sasa usitake mambo mengine kuyavumilia, hata kama ikiwa yanakuletea madhara eti kwa sababu ya watu watanicheka. Sio kweli. Panapohitajika kudai haki yako, wewe dai. Utakuja uolewe. Utafanyiwa mambo ya ajabu na mume wako. Utavumilia tu mdogo wangu, eti kwa sababu watu usije wakanicheka. Sio hivyo. Unaweza kujikuta unakufa siku si zako. Kwenye haki yako dai. Usiishi kuvumilia matatizo makubwa kwa ajili ya kuhofia watu, usikuwe.
Mimi naenda zangu ndani.
Ah, poa.
Mume wangu, samahani kama nitakuwa nakusumbua. Mume wangu, naomba unisamehe. Najua mimi nimekosea sana. Mume wangu, naomba unisamehe. Pia na hata nilivyoondoka, niliondoka na mimba yako, na hiyo mimba yenyewe mume wangu imeshaharibika. Kwa hiyo sina hata hela kwenda kusafisha mume wangu.
Hivi wewe umetoka kwangu, umezunguka huko na wanaume kibao, umezurura nao, umefanya mambo mengi yako ya ajabu ajabu, wameshindwa hata kukupa pesa tu ya kwenda kusafishia hilo tumbo lako.
Hapana mume wangu,
Ulikuwa unafanya nao tu starehe, si ndio? Wewe ulikuwa ni kwa sababu ya starehe tu, si ndio? Mimi ndio kwa sababu ya majanga. Sasa kumbe manake nini?
sio hivyo mume wangu, mimi nasikia vibaya, tumbo inaniuma mume wangu.
Unakuja hapa leo unatia huruma, unaongea mambo kibao. Leo ndo unakumbuka thamani ya mume, si ndio eh?
Mume wangu, kwa huruma hata kidogo na mimi. Mume wangu, naomba nisaidie 30,000 tu, 30,000 mimi nikasafisha.
Sawa. Sikia, mimi hiyo pesa nakupatia. Mimi sipogo kama hao watu wengine walivyo. Mimi naitambua thamani yako siku zote nakwambiaga. Mfanya harakati kajitibie hilo tatizo. Mimi siko kama hao watu wengine walivyo.
Asante mume wangu.
Nasema tena, mimi sipogo kama hao watu wenu ambao mnaita sijui madanga. Wanawatumia tu katika starehe, katika shida hawakumbuki.
Sawa, nimekuelewa.
Jitahidi uende hospitali.
Wifi!
Waifu, wewe waifu.